Awali ya yote, na mimi niungane na mama mwenyekiti wa WATA jimbo kwa surprise ambayo ametufanyia Baba Askofu. Kwa kweli nilipomuona, niliposikia kwanza ameingia, sikuamini. Nilikuwa leo ndo nimejua maana ya surprise. Maana nilikuwa tunakunywa chai pale mapadri mezani, nikashangaa mimi basi bahati mbaya nilikuwa nimetazama ukuta. Padri mwingine ndo akamuona. Padri Sixmund akasema mzee amefika. Nikawa sikuelewa. Na alipofika alichomoka moja kwa moja kabla sasa hiyo sikuamini. Ilibidi nitoke koridoni pale nichungulie ni yeye au si yeye. Nikaona pale sashi ya rangi ya zambarau, nikasema hakika ni yeye na kofia yake. Sikuamini. Kwa hiyo tumshukuru sana, tumpigie makofi Baba Askofu. Sasa nilipokuwa tukiwa hapa nikawa naendelea tunashangaa, bado nashangaa tangu wakati misa inaanza na nini, bado nashangaa askofu imekuwaje, amekuja? Yaani bado najiuliza. Mwishoni hapa sijui amejisahau, sijui amefanya nini, akaniambia unajua nilikuwa na ziara kwenda parokia ya Nyakahoja. Sasa wakaahirisha, nikasema afadhali wange wameahirisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanaparokia Nyakahoja kwa kuona hitaji letu. Najua Mungu alikuwa amepanga iwe hivi, ndivyo sivyo? Ni kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana Baba Askofu. Kwa kweli angeamua kulala, angeamua kufanya chochote, angeamua kwenda kwingine, lakini akaona hii ni fursa kuonana na wakina mama na kuonana na waseminari hapa Nyegezi. Asante sana baba, tukio hili umelipa umuhimu mkubwa mno kuliko vile wewe unavyotegemea, na wakina mama wamefurahi sana na waseminari pia. Basi mimi nikushukuru, nawashukuru sana viongozi wa WAWATA jimbo. Kwa kweli mimi hawa wakina mama tangia nimekuwa hapa seminarini sasa naelekea mwaka wa pili, wamekuwa wakinishika mkono sana sana katika shughuli zetu za mahafali, wako pamoja nasi, lakini zaidi tunapofikia tukio hili linakuwa kwetu sio zito, kwa sababu kila mara wanakuja hapa kama walivyosema jana, wameondoka usiku hapa saa 4 toka asubuhi walikuwa wanahakikisha kwamba hili tukio linafanikiwa. Asanteni sana. Mimi nawaambia mna viongozi mahiri, wazuri, watulivu, hawana kelele, hapa kazi tu. Asanteni sana akina mama. Lakini pia niwashukuru na ninyi viongozi katika parokia. Kwa kweli Baba Askofu alikuwa anafurahi tu hapa, yaani mlipokuwa mkiongea tu mnataja, anafurahi yeye. Kwa kweli alibahatika kuwa gombera hapa, na nafikiri kama sijakosea, kazi nzuri aliyoifanya Baba Askofu alipokuwa hapa Gombera, natumaini sifa zake alizo zile zilizomfanya, bila shaka Mungu amchague awe askofu. Kama nimekosea basi, lakini naye moyoni bila shaka anajua, kwa sababu alikuwa gombera wetu na sisi tulikuwa seminari wadogo kama hawa, akatuongoza vizuri. Tulijifunza mengi kutoka kwake na watu walifurahia sana uongozi wake. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nafikiri hapa ndipo Mungu alipomuona. Kwa hiyo anajisikia vizuri sana. Lakini nasema hivyo kwa sababu gani? Anatambua umuhimu wa sehemu hii, lakini anatambua pia ugumu wa kuendesha seminari yetu pasipo misaada yenu, na ndio maana anafurahi sana. Nashukuru sana, na yeye mara nyingi namshukuru kweli, kila matukio makubwa ya kikanisa yupo pamoja nasi. Pasaka yupo, amesali pamoja nasi. Juma Kuu la mwaka jana alikuwa pamoja nasi.
Hata juma la kuu la mwaka huu alikuja kusali pamoja na waseminari hawa. Daima huwa nawaambia waseminari, mna bahati kubwa na watu wengi wana matumaini makubwa sana na ninyi. Na nyinyi si mnaona huu umati huu, si mnauona? Lakini namshukuru sana Baba Amigu, homilia yako ya leo naomba na itunzwe, ikiwezekana na ichapwe. Kwa kweli imekuwa homilia nzuri, imetugusa sana. Tulitamani uendelee kusema na kusema. Asante sana baba. Mmeupata ujumbe, si ndio wanangu? Tuyafanyie kazi. Basi nawashukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Asanteni sana watu wote mliofika mahali hapa. Hakika leo mmeleta furaha. Nashukuru kwa simenti, nashukuru kwa chakula mlichotuletea. Watoto wetu watakula na majengo tutajenga. Ninaamini mwakani mkija mtakuta jengo limeshasimama. Asanteni sana.